Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu anafanya kazi nzuri na amekuwa akisema kwamba yeye ni rais wa wanyonge na wasaidizi wake wamekuwa wakisimama hivyo. Lakini mimi nashangaa sana, inakuwaje mawakala hawa wa pembejeo wana miaka 4 wanadai pesa zao, ambao kimsingi walihudumia serikali katika sekta hii ya kilimo, walikwenda kukopa fedha kwenye taasisi za fedha, wakajikusulu, wakaenda kuwekeza kwenye swala la pembejeo za kilimo, lakini serikali haioni umuhimu wa kuwalipa hawa mawakala ya pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Inasikitisha. Serikali imekuwa ikijificha kwenye kichaka cha uhakiki miaka 4. Ni kwa nini serikali haiendi kuwalipa hawa mawakala wa pembejeo? Wako mawakala ambao wengine walichukua mbolea TFC, inaeleweka walikwenda kuchukua kule, walichukua kiasi gani, lakini wamekuwa wengine wanapoteza maisha yao kwa kusubiri kupata haki yao. Wizara mmekaa, lakini serikali pia imekaa, imejificha nyuma ya swala la uhakiki. Uhakiki wa aina gani miaka 4? Ni uhakiki wa aina gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Inatia huzuni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshuhudia wakala mmoja nilipokwenda ziara kule analia. Nimekuta pale dukani kwake kuna makampuni 4 yote yanamdai na kila kampuni imeleta dalali. Inasikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na yule bwana ametoka pale. Nitoe tu mfano kwa mawakala wachache ambao kimsingi mnaweza mkafuatilia. Kuna huyu dada anaitwa Rose Minjingu, nendeni mkafuatilie pale. Amekopa na taasisi zinamdai, lakini pia kule alikokopa kwenye kampuni mbalimbali mpaka TFC anadaiwa. Imefika mahali amezungukwa na watu wale kama 4 wanadai, kila mmoja kaja na dalali. Lakini pia yuko kijana anaitwa Cosmas Haule, naye pia amezingirwa. Imefika mahali ndugu zake wamekaa chini kumshawishi, maana alikuwa anataka kuchukua hatua ya kujinyonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi hii ambayo watu wanatafuta haki zao na inafika mahali wanashindwa kupata haki zao, hivi kwa nini kama hawa watu kweli wameiba wasipelekwe mahakamani? Haki zao zinapotea, wengine wanapoteza maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, inatia uchungu sana. Katika nchi hii wako watu ambao haki zao zinapotea. Tunakwenda wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wale mawakala walipwe pesa zao, ambao wamefanya vizuri walipwe. Nyuma yake kunakuwa na swala la uhakiki. Uhakiki gani? Mbona tumeona hawa watumishi wamehakikiwa siku 2, swala limekwenda. Tumekuta wenye vyeti feki wamehakikiwa siku 2, wamekwenda. Ni kwa nini huko kwenye Wizara ya Kilimo hawalipwi pesa zao hawa mawakala? Sio vizuri, msiwadhulumu haki yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa uchungu kwa sababu yuko mtu ambaye alikuwa anataka kujinyonga, lakini ndugu zake wamekaa wamemshawishi. Inatia huzuni sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini katika wale mawakala wako mawakala 7 ambao tayari wameshapoteza maisha. Wako wabunge ambao ni mashahidi hapa kwenye maeneo yao. Mzee wa Makambako yule pale atasema kuna mtu amekufa, kuna mwingine.
Asante sana, usijinyonge, usijinyonge. Hey.